Kwa hospitali ya serikali ya Kenya ambayo imesajiliwa na serikali ya Kenya.
Wakasema lazima tufanye DNA.
Wakatupeleka Lancet Laboratory, tukafanya DNA PCR, tukatoka negative.
Barabara. Akasema nataka naenda barabara. Sababu tulikuwa wengi. Ana mamlaka mengi sana. Anazibua masikio ya viziwi, anafungua macho ya vipofu. Tukamwambia it is very true. Tukamwambia mwenye amekwambia ya ukweli kabisa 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 kabisa. Akaniambia, "Pastor, ninaomba mtoto wangu asikufe. Afadhali sisi tumezeeka tukufe, bali mtoto huyu abaki aendeleshe kizazi chetu." Nikamwambia kuhusu mkutano ya Bwana ambayo ilikuwa inafanyika wiki ambayo ilikuwa inafuata. Nikamwambia utupatie mtoto tuende na yeye. Akatupa mtoto, tukaenda na mtoto. Tulipofika Nairobi, siku iliyofuata nabii wa Mungu akakuja kwa uwanja. Alipoingia kwa uwanja tu, nisikiza, alipokanyaga tu kwa uwanja mkutano, miujiza ikaanza kutendeka. Hata kabla aombe, viwete wakaanza kutembea, viziwi wakaanza kushout, wakishika masikio imekuwa sensitive, vipofu wakaona. Siku ya pili ya kumalizia mkutano, nabii wa Mungu akakuja tena na akakanyaga mbele, akalaani virusi vya ukimwi. Mtu anisikie, hakuomba, alilaani gonjwa la virusi vya ukimwi, na kisha akaambia watu, kama uko hapa na wewe ni mgonjwa, rudi kwa madaktari wako wakupime, rudi penye unachukulianga dawa. Haleluya!
Amen.
Tukarudi, ilikuwa siku ya Jumamosi. Tuliporudi